Katika Ufunuo hii 1 mstari wa kwanza hata mstari wa 3 ni ufunuo ambao Mungu anampa Yesu ili awaonyeshe wateule wake, na Yesu kwa mkono wa malaika anamwambia amwonyeshe Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yohana alishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Na mwisho nimelipenda neno hili, heri asomaye, ya kwamba amebarikiwa yule anayesoma na wale wanaosikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 13:1, Biblia inasema, kisha nikaona mnyama, huyu mnyama akitoka katika bahari, na mnyama huyu alikuwa na pembe 10, na pia alikuwa na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake mnyama huyu ana majina ya makufuru. Mahali hapo tunaona aina ya mnyama ambayo alikuwa anaonekana, na mnyama huyu alikuwa anatoka baharini. Yako maswali mengi, lakini ni lugha ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama huyu ni nani? Na pembe hizi 10, kwa nini mnyama huyu amekuwa na pembe 10? Hivi vichwa 7 maana yake nini? Vilemba 10 maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mnyama huyu atoke baharini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo mimi na wewe tunapaswa kuendelea kujifunza, na leo nitaweka msingi wa neno hili. Haleluya. Ukisoma na yule mnyama niliyemuona katika ule mstari wa pili Ufunuo, alikuwa ni mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Maana yake nini ninapozungumza maneno haya? Mnyama huyu ni mchanganyiko wa wanyama wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna chui ametajwa hapo. Haleluya. Alafu akatajwa dubu kwa miguu yake. Haleluya. Alafu akatajwa simba. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama hao ni wangapi? Watatu. Lakini mimi naona wanyama wanne hapa, ni mchanganyiko wa wanyama wanne. Nitakwambia mnyama wanne ni nani. Katika wanyama waliotajwa hakuna hata mmoja uwaga na pembe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi pembe ni za wanyama. Kwa maana hiyo hizi pembe 10 ni za mnyama mwingine amechangia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huyu mnyama ni mchanganyiko wa wanyama wanne. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ametoa muonekano wa jumla mfano wa chui, mwingine ametoa miguu yake kama dubu, mwingine akatoa nini? Kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akatoa pembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mpaka hapo tunaenda pamoja, basi wewe ni mwanafunzi mzuri. Haleluya. Lakini anaendelea ya kwamba na yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi na uweza mwingi. Mnyama ambao tunaendelea pamoja kwamba huyo ni mchanganyiko wa wanyama wanne wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona pia huyu mnyama anapokea uweza kutoka kwa joka. Bwana Yesu asifiwe. Ili joka, huyu sio nyoka, huyu ni joka. Watu wengi wanaposoma Biblia wanafikiri ni nyoka, wanalazimisha joka liwe nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya wenzetu anaitwa dragon. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Huyu dragoni ndiye anayempa uweza huyu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoendelea kusoma ninatamani twende next slide. Ufunuo 12 mstari wa 3 wanamuelezea na ule mstari wa 3. Kisha nikaona ishara nyingine ikaonekana mbinguni, likaonekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake. Ili ni joka. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyoka. Lina vichwa vingapi? Vichwa 7. Mnyama yule ana vichwa vingapi? Na yeye ana vichwa 7. Ana pembe, huyu nyoka naye ana pembe, ili joka. Na yule mnyama naye ana pembe 10. Haleluya. Na mstari wa 9 Ufunuo 12, lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani au potoshaye, wengine wanasema au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake. Kwa hiyo joka hili ni Shetani Ibilisi, lina vichwa 7, lina pembe 10. Tunapoendelea kusoma, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, tutaendelea kujua pembe zinafanya kazi gani. Haleluya. Lakini angalia kazi ambazo joka ana vichwa 7 na yule ana vichwa 7, pembe 10 na yule ana pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu amepewa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vichwa ni idara, yaani kama vile idara tunazoziona kanisani. Tuna idara ngapi ya uinjilisti? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kuna uinjilisti, kuna idara ya watoto, kuna idara ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofungua kanisa lingine, mtoto mwingine naye atafanana na sisi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Atakuwa. Kwa hiyo huyu nyoka amefungua idara nyingine kwa yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kusoma vizuri kabisa na tutaendelea kusoma tatizo au uzuri wa Biblia. Uzuri wa Biblia inajieleza yenyewe. Unajua Biblia na unabii wake unajieleza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kulazimisha, ujieleze unavyotaka wewe. Na ndio maana watu wengi wakifundishwa leo, ukiwafuata baada ya siku mbili wamesahau walifundishwa nini, kwa sababu wale wanaowafundisha wanawakremisha. Anakuambia vichwa ni hichi, hichi ni hichi, hichi ni hichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende mstari kwa mstari, alafu utaona Biblia inasemaje yenyewe. Biblia ijieleze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka hapo nimekwambia kama mwanafunzi mzuri, joka ni wanyama wanne wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mnyama mmoja ana pembe 10. Huyo mnyama bado hatujamjua, Biblia haijamweka wazi, lakini utamuona anafunuliwa wazi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma next slide, mnyama yule nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabu yule mnyama. Kwa maana mnyama huyo alikuwa na jeraha. Nani amempiga mnyama huyo? Nani ameleta jeraha kwa mnyama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kusoma na mbele nitajieleza, ninatengeneza msingi ili uweze kuyajua hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake. Watu wanamsujudia joka pasipo kujua. Kwa sababu gani? Joka yeye kajificha, kwa sababu akitokea kama yeye hakuna mtu anaweza kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mnyama unayemuona anatoka baharini ni sehemu ya shetani Ibilisi ambaye amejificha. Yeye anampa huyu mnyama uweza na nguvu, na watu wanapoendelea kumtukuza huyu mnyama pasipo kujua, wanamsujudia shetani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakisema ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita na yeye? Naye mnyama huyu akapewa vinywa vya kunena maneno makuu ya makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na hao, Bwana Yesu asifiwe, wakao mbinguni. Kwa hiyo utaweza kuona huyu mnyama anachokifanya, ananena maneno makuu ya makufuru. Haleluya. Naye amepewa miezi 42. Na yeye akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Miezi hii 42 ukiangalia na utakapoendelea kusoma na kufunuliwa, unaweza ukaelewa kwamba nayo ni lugha kama lugha ya kinabii, lakini Mungu atatupa hekima ya kujua na kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Nisichokitaka ni kukulazimisha wewe ulishike neno kama Biblia haijazungumza, lakini utaelewa mwenyewe mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyoweza kusema, huyu mnyama kwanza anawafanya watu wamsujudie yule nyoka. Kwa sababu gani? Wenyewe hawajui kama siri iliyoko kwa huyu mnyama anafanya kazi na nyoka. Nyoka huyu ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uweza juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Hauna jinsi. Kama wewe jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha Mwana-Kondoo, hauwezi kushindwa kumsujudia huyo mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya wewe katika dunia hii tunayoishi usimsujudie huyo mnyama ni kuhakikisha ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nje ya hapo huwezi kushindwa wala kujizuia, maana kwanza mnyama huyu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu alizonazo zinatoka kwa yule joka. Bwana Yesu asifiwe. Na ananena maneno ya makufuru juu ya Mungu, hata juu ya maskani yake na watakatifu waliopo kule mbinguni. Haleluya. Naye anafanya vita na watakatifu na kuwashinda, lakini wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawatashinda. Mahali hapa ninataka nifafanue vizuri. Anawashinda kivipi? Kwa sababu kumshinda mtakatifu ni kuishika ile nafsi na kuipoteza. Lakini mtakatifu huyu ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, nafsi yake haitaweza kupoteshwa. Na ndio maana Mtume Paulo anasema japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini ule wa ndani, kwa sababu majina yetu yako kule juu mbinguni, yanafanywa upya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni moja kati ya ishara mbaya sana kuona yuko mtakatifu ambaye anasema anakwenda mbinguni, Alafu mambo ya duniani, mambo ya nje yanamshinda hata kuifanya ile nafsi yake ya ndani ipotee. Na ndio maana tumekuwa tukisema ya kwamba Mungu wetu ageuze na kufanya upya nia zetu, tuzijue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza na makamilifu. Ukigeuzwa na kufanywa upya nia, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Haya mambo ya duniani hata ukikosa yatakusumbua. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wewe utatazama yaliyo juu ya duniani, utaona yamewekwa akiba kwa ajili ya moto. Ukikosa nguo ya kuvaa utasema Bwana anajua, maana anajua mtoto wake sina. Ukikosa riziki ya aina yoyote hautasumbuka, kwa sababu unajua Bwana amekuchora kwenye kiganja chake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote uko mbele za Bwana, una uhakika Mungu anajua. Kwa nini Mungu anajua na ameliruhusu ili basi uyajue unapita katika mapenzi ya Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza mahali hapa ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuangalia mnyama huyu. Mnyama huyu kwenye Biblia, haleluya, hajazungumzwa mara moja. Mnyama huyu amezungumzwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Amezungumzwa mara nyingi. Mwangalie mnyama huyu ni muunganiko wa wanyama wanne: mfano wa chui, miguu ya dubu, kinywa cha simba, pembe za mnyama tusiyemjua. Yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Naye ana uweza. Uweza wake unatoka kwa Ibilisi, ile joka, ambao lile joka nalo lina vichwa saba, lina pembe 10, idara ambazo yeye mwenyewe joka ameziachilia kwa huyu mnyama. Huyu mnyama anafanya kazi zote alizoagizwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe.